Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mapema alfajiri ya jana kuelekea mchana siku ya Pasaka Jumapili, kulianza kusambaa taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii inayohusiana na kukamatwa kwa mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chadema Halima James Mdee. Na taarifa zaidi zilieleza kwamba Halima James Mdee alikamatwa akiwa anatokea kule Afrika Kusini kwenye matibabu, na alipofika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam Tanzania, alikamatwa na polisi na hivyo kujumuishwa na viongozi wengine waandamizi wa Chadema katika ile kesi inayowakabili ya uasi. Bwana, ile idadi ya viongozi wa Chadema ni 6, ukiongeza na Halima inakuwa 7, ambao mpaka sasa hivi wanashikiliwa na polisi. Ingawaje katika wale 6 akiwamo Mbowe na katibu mkuu wa Chadema tayari walifikishwa katika mahakama ya hakimu Kisutu pale kwa ajili ya kusomea mashtaka yao. Kwa hiyo Halima alikuwa naye ni miongoni mwao katika maandamano yale yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi Aquilina. Taarifa mpya kabisa mabibi na mabwana ni ile iliyochapishwa katika Twitter ya Chadema, yani Twitter ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo inasema taarifa kwa umma. Jeshi la polisi linawajibika kwa Watanzania endapo afya ya Mheshimiwa Halima Mdee ikitetereka au kudhoofika zaidi au kudhoofu zaidi, lawama zote zitakuwa juu yao, kwani Mheshimiwa Halima amerejea kutoka kwenye matibabu Afrika Kusini na kukamatwa uwanja wa ndege. Hiyo ni Twitter ya Chadema na ni taarifa mpya kabisa ambayo Chadema wameamua kutoa tahadhari hiyo kwa Watanzania kwamba endapo Halima Mdee atazidiwa, basi polisi watawajibika kuwajibu Watanzania juu ya swala hilo, kwa sababu wao ndo ambao wanamshikia, wakati ambapo awali Halima Mdee alikaririwa akisema kwamba alikwisha waeleza polisi anaumwa, kwa hivyo atasafiri, atakuwa nje ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha kumsubiri akafike nyumbani atulie na kadhalika, ndipo amkamate. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri zaidi amekamatwa akiwa ndo kwanza anarejea kutoka kwenye matibabu, ambako pia tunaambiwa huko Afrika Kusini alikuwa amelazwa. Ichukue hiyo pia, niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment. Bwana, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mbunge wa Kawe kupitia Chadema anaitwa Halima Mdee. Mdee amekamatwa leo alfajiri uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea nchini Afrika Kusini, inakoelezwa kwamba alikuwa amelazwa kwa matibabu. Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye pia ni meya wa Ubungo Boniface Jacob amethibitisha kukamatwa kwa Mdee leo na kusema ni kweli amekamatwa leo saa 9 alfajiri airport akitokea Afrika Kusini alipokuwa amelazwa kwa matibabu na sasa yupo Central Police. Mdee ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA huenda akaunganishwa na vigogo wengine 6 akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe katika kesi inayomkabili. Vigogo hao wengine tayari wamekwisha kupandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kusoma mashtaka 8. Kukamatwa kwa Mdee kuna wafikisha watuhumiwa 7 kati ya 8 ambao wamekwisha kuhojiwa. Mwingine ambaye bado na huenda anatafutwa na jeshi la polisi ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche. Hata hivyo, baada ya kupigiwa simu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, simu yake haikupokelewa. Nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Niachie comment yako kwenye sanduku cha comment, kadhalika kisha una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.